Mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Morning Trumpet na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, na magazeti Mwananchi, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Majira, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwananchi habari kuu limeandika ukurasa wake wa mwanzo ni wamegawana baada ya mahakama kuu kutangaza Profesa Lipumba ni kiongozi halali CUF. Maalim Seif alitangaza kuhamia ACT Wazalendo na kundi kubwa la wafuasi hasa Zanzibar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne wa gazeti hili la Mwananchi, na kama inavyoonekana hapo katika picha iliyochorwa. Majaliwa apiga marufuku viongozi kutumia waandishi binafsi. Habari ni katika ukurasa wa 5. Waliolipwa pesa za korosho sasa kutangazwa. Habari ni katika ukurasa wa 8. Sumatra yataja dawa mgomo wa daladala Moshi na Mbeya, na majanga makubwa 9 yaliyoitikisa dunia. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho umeandika ratiba ligi kuu CAF zaivuruga Simba Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Makonda asema Uganda hawatoki salama taifa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti la Mwananchi. Lakini katika habari picha hapo ni wachezaji wa Simba Hassani Dilunga kushoto, Meddie Kagere na Abdul Selemani wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa Boko Veterani Dar es Salaam. Na Simba imefuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ujenzi wa daraja lingine kufyeka foleni Dar es Salaam waiva, ni lile litakaloanzia katika eneo la gerezani hadi Kurasini bendera tatu. Habari ni katika ukurasa wa pili. Maalim Seif akubali yaishe, yeye wafuasi wake CUF sasa watoa rasmi kwa Zitto Kabwe. Habari ni katika ukurasa wa pili. Matrafiki waliopiga dereva sasa kukiona, na UVCCM waibua mbinu kali kuipaisha CCM Dar es Salaam. Pigo zito mchakato wa kuwafilisi vigogo Desi waanza. Habari ni katika ukurasa wa 6. Na mradi mkubwa waje kubadili maji taka kuwa chanzo cha watu kuingiza mapesa. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru. Na katika habari picha hapo ni karibu tena Rais Magufuli akimsindikiza mgeni wake Rais mstaafu. Rais Dr. John Magufuli huyo anaonekana hapo akimsindikiza Rais mstaafu Jakaya Kikwete baada ya mazungumzo yao Ikulu Dar es Salaam siku ya jana. Ukurasa wa mwisho umeandika Taifa Stars yaiga mbinu za Simba. Kesi ya Wema, mashahidi wengi watakiwa kortini. Habari ni katika ukurasa wa 31. Ronaldo aingia matatani Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Tundu Lissu amshushia laana Lipumba, amuita msaliti, mahakama ya halalisha uwenyekiti wake CUF. Habari ni katika ukurasa wa 4. Maalim Seif wafuasi wake wajiunga na Zitto Kabwe, ofisi za CUF zabadilishwa kuwa za ACT, wabunge wabaki njia panda. Habari ni katika ukurasa wa 5, na kama anavyoonekana hapo aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana wakati akitangaza kukihama chama hicho na kuhamia ACT Wazalendo. Ajifungua watoto 6 pacha. Habari ni katika ukurasa wa 8, ni huko Houston, Marekani. Mkurugenzi OBC afutiwa mashtaka aongezewa 27. Habari ni katika ukurasa wa pili. CCM waanza kucheza rafu. Habari ni katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba Sports Club wahamishia moto TPL leo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lina akanusha kurudiana na Amini. Zanzibar wafanya kweli judo Afrika Mashariki. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, na ni nguvu ya mashabiki Stars Jumapili. Habari ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Tanzania Daima.
Gazeti la Majira, habari kuu ni sasa inatosha, Maalim Seif atangaza kuhamia ACT Wazalendo kuendeleza mapambano ya kisiasa, awaita wanaomtii kote nchini kujiunga na chama hicho. Habari ni katika ukurasa wa 4. Maalim Seif hoi kesi ya kumpinga Lipumba, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 pia. Bunge la sononeshwa na mbunge wa Chadema, habari ni katika ukurasa wa 5. Serikali kuwaanika hadharani waliolipwa malipo ya korosho, habari ni katika ukurasa wa ndani. Polisi waua majambazi watatu Kagera, habari pia ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Na maji safi na salama kufika kila kona nchini, serikali yawaonya viongozi wa wizara na mikoa, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na watumishi ofisi ya waziri mkuu watakiwa kuwajibika. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Mo Dewji Aussems wapanga mikakati mizito, Spika Ndugai aipongeza Simba, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Makonda asema Watanzania jitokezeni kwa wingi Taifa Stars, Taifa kushangilia Taifa Stars. Na Serengeti Boys yaendelea na maandalizi AFCON. Ushahidi wa kesi ya Wema kusikilizwa Aprili 18. Na Antetokounmpo avunja rekodi ya kufikisha pointi 52. Katika habari picha hapo ni kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems kushoto akiwa na mwanahisa mkuu wa Simba Mohamed Dewji alipomtembelea ofisini kwake mara baada ya timu hiyo kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya AS Vita katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika uliofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Jumamosi na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Maalim Seif aitikisa CUF ni baada ya kutimkia ACT Wazalendo, bendera za shushwa kila kona, umati wa mfuata makao mapya. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Mbunge mwingine upinzani matatani, habari ni katika ukurasa wa pili. Askari polisi mbaroni kupiga dereva na abiria, habari ni katika ukurasa wa pili. Waziri aagiza waliolipwa fedha korosho kuanikwa. Ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe, habari kuu ni Simba kuishukia Ruvu kama vita, yasema hakuna atakayebaki salama ligi kuu. Magori afuata draw robo finali CAF, habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho. Mashabiki Yanga Simba waitwa Stars, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Sari asema tunaweza kumaliza 4 bora, habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika habari picha ni kijiji Lionel Messi akikitoka kijiji cha mabeki wa Real Betis kwenye mechi ya La Liga iliyopigwa katika uwanja wa Benito Villamarin juzi na Barcelona kushinda kwa mabao 4-1. Messi alifunga hat-trick yake ya 33 La Liga kwenye mechi hiyo. Habari ni katika ukurasa wa 30 wa gazeti la Nipashe. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Maalim Seif rasmi ACT Wazalendo ahitimisha miaka 26 ya uongozi CUF, asema alifanya mazungumzo ya vyama 10 akachagua ACT Wazalendo. Mwanzo wa siasa alianza uongozi mwaka 1975 baada ya kuteuliwa msaidizi binafsi wa rais wa Zanzibar wakati huo Aboud Jumbe, lakini uongozi serikalini ni mwaka 1977 akateuliwa waziri wa elimu wa Zanzibar hadi mwaka 1980. Februari 1984 aliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Kutimuliwa CCM Januari 1988 aliondolewa katika baraza la mawaziri na baadaye kufukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na chimbuko la CUF mwaka 1993, yeye na wanasiasa wengine akiwemo James Mapalala waliungana na kuunda CUF. Mapalala alikuwa ni mwenyekiti na Maalim akiwa ni makamu. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa 4, lakini pia kuna nukuu ambayo inasema sasa imetosha, mapambano ya siasa lazima yaendelee. Tumetafakari mwelekeo wetu, tumeona njia sahihi ni kutafuta jukwaa jingine ambalo ni ACT Wazalendo.
Upungufu wa sheria wampa ushindi Profesa Lipumba dhidi ya Maalim Seif. Habari ni katika ukurasa wa 5. Traffic waliomtukana dereva kumpiga watiwa mbaroni. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania, Simba yaipaisha Tanzania leo kuwashukia maafande wa Ruvu Shooting. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Messi ashangaa wapinzani kumpigia makofi. Habari ni katika ukurasa wa 23. Samatta azidi kukimbiza Ulaya, na katika habari picha tunamuona hapo Mbwana Samatta akipongezana na wachezaji wenzake wa timu ya KRC Genk katika mmojawapo ya michezo yao ya ligi daraja la kwanza A ya nchini Ubelgiji. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Maalim Seif ang'oka CUF, Profesa Lipumba aibuka kidedea. Habari ni katika ukurasa wa 3. Museveni acharukia riba kubwa za benki. Habari ni katika ukurasa wa 2. Majina waliolipwa fedha za korosho kuanikwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Katika habari picha wanasema tunajenga taifa moja. Rais John Magufuli akizungumza na mbunge wa Singida Mashariki kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu katika moja ya matukio jijini Dar es Salaam mwaka 2016. Kenya kuanzisha benki ya maziwa ya mama. Habari ni katika ukurasa wa 17. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, CECAFA yazipongeza Simba na Gor Mahia. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Simba yaivaa Ruvu Shooting, tuungane kuishangilia Taifa Stars, asema Makonda. Amavubi yazidi kujiimarisha. Habari ni katika ukurasa wa 23. Na Rwanda wang'ara mbio za baiskeli Afrika. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Habari Leo. Magazeti ya kimichezo, tunaanza na Bingwa ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mo Dewji Aussems kikao kizito, wasuka mkakati kabambe kuua ndege wawili kwa jiwe moja, wamtaja nyota watakayemfukuzia kwa udi na uvumba. Habari ni katika ukurasa wa pili. Simba yasema Ruvu Shooting watu samehe. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ajib aibua mazito kipigo cha Lipuli. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mwinyi Zahera akingiwa kifua. Mashabiki Manchester City, Huddersfield Town wanaongoza kuchepuka na Arsenal. Habari inapatikana katika ukurasa wa 22. Ukurasa wa mwisho umeandika hii kiboko, mashabiki Manchester City, Huddersfield wanaongoza kuchepuka, Arsenal wakamata mkia. Habari ni katika ukurasa wa 22. Messi amvuruga kiaina kocha Betis. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Hii hapa siku ya Sarri kutimuliwa. Habari ni katika ukurasa wa 10. Klopp asema huu ndio mwanzo wa ubingwa na bila bilioni 210 humpati Icardi. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Aussems zatamba kwa Simba yoyote aje wakutana kwa siri na Mo, ramani nzima iko hivi. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Yanga yashtuka, Zahera afichua. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Messi sasa anamtaka main Barca. Okwi aandaliwa mkakati mapema huko Azam, kama huna milioni 300 hubebi mtu. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa mwisho umeandika pressure, siku za Sarri kubaki Chelsea zinahesabika. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, na kuna maswali hapa anajiuliza katika picha hapa, anasema sijui na wachezaji hawajui kilichotokea katika kipindi cha pili, siwezi kuelezea. Tulibadilisha mfumo lakini mambo yalikuwa yale yale. Madrid wakimkosa Hazard wanaenda kwa Mo Salah. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Mwananchi, Uhuru, Ukweli Daima, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Majira, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Kinifu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, pamoja na magazeti ya kimichezo, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Faradi Sinagia kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante, naendelea kuangalia UTV.